Kwa mara ya kwanza mimi ndo kupanda boti ile kubwa kubwa, zile ni meli, mimi kwangu ile ni meli, maana sijui kutofautisha. Na ndo nikajua kwa nini Yona alitupwa kwenye maji. Unajua mimi Zanzibar nilijua ni mbali, kwa hiyo nikawa nimekula nimeshiba. Nikasema humu kwenye maji utachimba dawa wapi? Unaona? Kwa hiyo nikaenda nimeshiba, nimekunywa juisi ya miwa, na juisi ya miwa ilivyo, yaani tumboni unakuwa unaisikia, ukiyumba inachezea huku, ukiyumba inachezea huku, tumboni inakuwa kabisa na space yake. Kuna sehemu ile boti iliyumba. Yaani ilivyoyumba, mimi nikaona mimi ndo yale maji, maana ile juisi nayo ilienda upande wa kushoto. Sasa nikasema nisinzie ili nisisikie kizunguzungu. Nikakuta watu wote, unajua ukiwa mweusi peke yako kwenye boti, kila kitu kinachoendelea wanakuwa na mashaka na wewe. Nikakuta kundi la watu wote wananiangalia. Nikasema, hey, hawa wasije wakanitupa kwenye maji wakajua mimi ndo chanzo. Na mimi nikawaangalia nikakaza sura. Ukikaza sura alafu ukajichanganya ukacheka, hata kama walikuwa nakuona ni jasiri. Unajua ukiwa na mwanya unaonekana mtu fulani yani mlegevu.